Undani, kwani kuna magereza ambayo watu huwa wamefungwa? Kwa sababu kawaida tunajua Yesu hakuja kutoa watu katika magereza waliofungwa kulingana na sheria za nchi zao. Alikuja kutoa watu katika magereza waliofungwa kulingana na sheria za kiroho. Kwa hivyo kuna magereza ya kiroho. Praise the name of the living God. Na ndio tuweze kuelewa juu ya magereza ya kiroho, jambo la kwanza ni kujiuliza, gereza ni mahali pa aina gani? Ningependa kusema ya kwamba kuna watu hapa, especially even our Mercy Ministry, huwa wanaenda kuhudumu katika gereza, either kupatiana vitu ama pia kwenda kuhubiri pale. Na katika gereza ni watu wengi huingia, madaktari, mawakili, askari, watendakazi huingia katika gereza. Lakini wale wakiingia huwa wanaingia na wanatoka. Lakini wale wamefungwa katika gereza, ijapokuwa wako na uhuru wa aina fulani, kuna mahali hawawezi kutoka. That means you know you are a prisoner when you reach at the gate. Ukifika katika mlango ndio unajua, haya, kumbe mimi siwezi kutoka tu kama wengine. Kumbe wengine wanaweza kutoka hapa na mimi siwezi kutoka. It is at the gate when you know that you are a prisoner. Praise the name of the living God. And Jesus said, I'll build my church and the gates of hell shall not prevail. Ni kwa sababu gani? They are the same gates that cause people to live as prisoners. Hayo ndiyo marango yanafanya watu wakae kama wafungwa. Psalms 24 verse 7 inasema, inueni vichwa vyenu enyi marango, kwa sababu hayo ndiyo marango huwa yanatumika kuweka watu katika magereza. Biblia inaongea juu ya marango ya milele, ancient gates, kumaanisha ya kwamba mnaweza kuwa katika gereza fulani kutoka wakati wa babu na babu, mumekuwa katika gereza fulani. Praise the name of the living God. So, if you look at the prison according to the Bible, a spiritual prison is not a place, it is a condition. Praise the name of the living God. A spiritual prison is not a place, it is a condition. It is a situation. Ni hali. Praise the name of the living God. Gereza za sheria ya Kenya zimewekwa maeneo tofauti. Na usisahau hata katika gereza za kawaida watu hula chakula, hulala, wanaweza kwenda kucheza mpira, wanaweza kusoma. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ukiwa in a spiritual prison pia kuna mambo mengi unaweza kufanya. Kama mfungwa wa kawaida anasoma, kama anacheza mpira. Praise the name of the living God. Ni kumaanisha walio wafungwa wa kiroho wanaweza onekana kama wanaendelea na maisha ya kawaida, lakini wako katika gereza. Praise the name of the